Kwa ajili ya kufungua kikao. Jambo la kwanza, mapato ya halmashauri. Mapato ya halmashauri ndio uti wa mgongo wa halmashauri hii, na sisi kazi yetu kubwa hapa ni kukusanya mapato na kutoa huduma bora kwa wananchi. Mpaka hapa ninavyosimama tuna asilimia 51, lakini kiutaratibu tulitakiwa tuwe asilimia 58, 59. Kwa hiyo tuna asilimia 8 tuko nyuma. Kwa nini tuko nyuma asilimia 8? Kuna eneo letu lile la soko ambalo soko kuu pamoja na maduka, toka mwaka jana mwezi wa 4 hatujawahi kukusanya hata shilingi, kwa sababu tulikuwa na jambo la kuwahamisha wafanyabiashara kwenda kwenye makazi mapya. Na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza wafanyabiashara, kwa kweli wamehama, hakuna migogoro na mpaka sasa hivi mambo yanakwenda mazuri. Nitoe tu maelekezo mkurugenzi kwamba kwa sababu wale watu wameshahama na wako kwenye maeneo yao ambao tumewapangia, mara moja wasaini mikataba kwa ajili ya kulipa kodi, kwa sababu wameshakaa muda mrefu hawajalipa kodi. Lakini kwenye eneo hili la mapato kuna baadhi ya vyanzo vimefanya vizuri sana, tunawapongeza au wanaovisimamia, lakini kuna baadhi ya vyanzo viko chini sana. Ni lazima mkurugenzi wao wakuu wa idara au wa vitengo watoe maelezo kwa nini vyanzo vyao viko chini, kwa sababu hatuwezi kuwa na mkuu wa idara au mkuu wa kitengo ambaye tumempa majukumu aitakiwa awe zaidi ya asilimia 58 60, saizi ana asilimia 25, ana asilimia 30, na bado hajatoa sababu kwa nini yuko kwenye asilimia hizo. Lakini katika hili la mapato kuna baadhi ya maeneo mapato yanavuja, hasa pale stendi. Na nitumie nafasi hii mkurugenzi kukupongeza, jana umekwenda wewe mwenyewe na umeshuhudia mgambo hawatozi watu hela, watu wanaweka hela mfukoni. Unajua mkurugenzi ni mdogodogo, sasa kumjua mkurugenzi mpaka uambiwe. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua tu ni raia wa kawaida, kumbe yeye amekwenda kwenye kazi maalum. Sasa niungane na wewe, yule mgambo alokuwa anachukua fedha anaweka mfukoni, kuanzia sasa hivi tumemfukuza kazi katika manispaa ya Tabora. Na wale wengine ulifuatilia hilo jambo, hawezi kuchukua hela mtu mmoja, lazima kuwe kuna cheni. Uifuatilie hiyo cheni, wale wote watakaohusika tusimuonee mtu, waende pembeni, waje watu wengine. Lakini ndugu zangu wajumbe, kuna jambo lilijitokeza siku mbili tatu hapa. Kuna baadhi ya kina mama ambao tulitoa maelekezo kama halmashauri na baraza lililizia kwamba wamachinga wote na wafanyabiashara tumewapangia maeneo yao mahususi ya kufanya biashara. Kuna baadhi ya kikundi cha kina mama, sijui nyuma yuko nani, ndio tunataka tumjue, ambaye yuko nyuma anavuruga hii halmashauri. Kila tukiwashauri, tukiwapeleka katika maeneo yao, wanatoka wanakwenda barabarani. Meza zao zipo, walishaonyeshwa, lakini hawataki, wanakwenda barabarani. Sisi tumesema hivi, kama kuna mtu hajapewa kibanda, hajapewa meza, aje kwa afisa biashara apewe nini? Meza, afanye biashara. Swala la kufanya biashara barabarani ni marufuku. Wale kina mama walienda siku ya kwanza wakafukuzwa, wakaenda CG. Watumishi wa CG walinipigia mimi simu, nikawauliza au kina mama walipewa vibanda CG, walipewa manispaa? Wakasema manispaa. Nikamwambia waleteni huku. Walipotoka hapo wakaenda kwa mwenezi wa chama mkoa, hawakulizika. Wakaenda kwa mneki wa chama wakanita. Walivonita nikamwambia, nyinyi kina mama, mbona mambo yenu kesho tunaenda kuwaonyesha meza? Mneki akasema shughulika nao. Sasa kilichotokea, wakati migambo wetu wapo kwenye operation za kawaida, wale kina mama walipoambiwa wahame, kwa taarifa nilizozipata, walimwaga mboga wakapiga picha kwamba migambo ndio wamemwaga mboga. Sasa nikuagize mkurugenzi, ufanye uchunguzi wa kina. Kama walimwaga migambo, hatua stahiki zichukuliwe. Kama walimwaga wale kina mama, hatua stahiki zichukuliwe.
kwa sababu watakuwa wanachonganisha serikali na wananchi, na sisi hilo swala hatuwezi kulikubali. Lakini maswala ya kuwa wanafanya watu biashara hovyo hovyo katika manispaa hii ambao tunatoka kwenda jiji haiwezekani. Kila mtu atii sheria na watu warudi kwenye vibanda vyao. Kuanzia hivi tunavyoongea, tukitoka hapa kila mtu arudi kwenye eneo lake. Lakini kuna jambo ambalo tulilizungumzia baraza lililopita, lilikuwa baraza la bajeti, kuhusu masuala ya vibali vya ujenzi. Mimi nikushukuru mkurugenzi, umelisimamia vizuri, na ni wataarifu wajumbe na wananchi wa manispaa ya Tabora, katika eneo ambalo tulikuwa tunaibiwa hela kupitiliza ni eneo la vibali. Bajeti ya vibali iko milioni 13 kwa mwaka. Hela walokusanya mpaka leo haifiki milioni 4. Lakini baada ya tamko lile siku ile mpaka hivi tunavyozungumza tumekusanya zaidi ya milioni 67 ambao zimeingia manispaa ya wapi? Ya Tabora. Kwa hiyo mimi niseme kupitia madiwani na mimi, wale wote ambao wametii amri na wamelipa kupitia baraza hili, si hatuna tatizo nalo, waendelee na biashara zao kama kawaida. Lakini wale watu ambao mpaka leo wamekaidi, mkurugenzi unda tume, uanze kufuatilia wale wote ambao hawajalipa walipe na wapigwe na faini kwa sababu wamekaidi. Orodha tunayo, tuna zaidi ya magorofa 14 hayana vibali. Na yale yenye vibali mkurugenzi uvifuatilie. Vibali, mtu ana kibali, ukienda kwenye leja ya manispaa hakuna jina, hakuna nini, hivyo ni vibali feki. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunahujumiwa na watu ambao tuko nao sisi hapa. Miongoni mwa watu waliolipa pamoja na huyu ndugu yetu ATT amelipa, nani Jimmy amelipa, wale wa magorofa ya kule nani kule njia ya Dar es Salaam, pamoja na wengine wote ambao walitakiwa kulipa wamefanyaje? Wamelipa. Na sisi tulisema sisi shida yetu ni hela. Kama wameshalipa sisi hatuna tatizo nao, waendelee na mambo yao. Kwa hiyo nitaka niwape taarifa hiyo kwamba katika eneo ambalo tunachezewa ni eneo la vibali. Sasa kama muda wa wiki mbili tumekusanya milioni 67 na watu wana miezi 6 wana milioni 4. Nyinyi wenyewe mtaona kuna tofauti gani kati ya hawa watu wetu. Lakini kuna jambo la mwisho ambalo siku mbili tatu mkurugenzi limeleta taharuki. Kuna hawa watu wenzetu ambao wako Tumbi wanaumiliki maeneo karibu na stendi. Wale watu ni maeneo yao ya asili. Sisi kama serikali tulitaka kuwalipa fidia wale watu ili watupishe tupime yale maeneo, lakini wananchi wamegoma. Mimi nikwambie tu mkurugenzi, mimi kama mstahiki meya na baraza langu la madiwani tuko upande wa wananchi. Hatuwezi tukakubali mtu amekaa na ardhi yake miaka yote, stendi imekuja pale, anajua amepata ukombozi, achukuliwe ardhi yake kwa milioni 2, milioni 3, awe maskini. Wapimieni wakae kwenye ardhi zao, kama watauza wauze wenyewe, sio tukapole ardhi ya watu tuwape hela kidogo, alafu baadaye tena tunasema watu wa Tabora hawajitambui. Lakini katika hilo sisi tuna uzoefu. Kuna kina mama zetu walikuwa na majaruba ya mpunga, walipimiwa Legeza Mwendo na maeneo mengine, unapewa jaruba 17,000, 40,000, watu wameuza viwanja mamilioni. Haiwezekani. Ni lazima tupo hapa kwa ajili ya wananchi, tutawalinda kwa wivu mkubwa. Baada ya kusema hivyo, nawashukuru, kikao nimekifungua.